وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Watukufu wa Kiislamu, na tuhusieni kama alivyotuhusia Allah tabaraka wa taala akasema, enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha na mzungumze aliyokuwa sawasawa. Kifanya hivyo Allah atasuluhisha vitendo vyenu na atakusameheni madhambi yenu, na atakayemtii Allah na mtume basi atafaulu kufaulu kukubwa, atafaulu kufaulu kukubwa. Tukufu wa Kiislamu, kwa kweli hii ndio siri ya dunia. Kwani kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kama wafanyakazi, kama jinsi unapoenda kazini unajua muda fulani utanyanyuka kisha uende zako nyumbani, na ndiyo hali hiyo ya duniani. Ndio maana Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani akasema,
Assalamu alaikum.
wama taf'alu min khairi ya'lamuhu Allah, khairi zote mfanyazo Allah anazijua. Kwa hiyo kana kwamba tumeletwa duniani kwa sababu ya kufanya khairi, ili Allah aisajili zile khairi. Kwa hiyo ishi duniani ni mwenye kufanya khairi. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Wa alaykum salam. Allah akasema, tafuteni pamba ya safari, hakika pamba ya safari njema ni ucha Mungu. Wattaquni ya ulil albab, niogopeni mimi Allah mkiwa mna akili. Ayuha almuslimun, fausikum bitaqwa Allah, na kuhusieni daima kumcha Allah. Kimcha Allah tabaraka wa taala, fuzta wa rabbil Kaaba, umefaulu na hapa kwa Mola wa Kaaba. Na hii ndio nyumba ya kutafuta ucha Mungu, na hii ndio nyumba ya kujiandaa kwa sababu ya nyumba ya kesho. Qala ash-sha'ir, idha anta lam tarhal bizadin min at-tuqa walaqaita ba'da al-maut man qad tazawwada nadimta ala alla takuna kamithlihi wa annaka lam tarsud kama kana arsada. Idha anta lam tarhal bizadin min at-tuqa, ukisafiri bila pamba ya safari, walaqaita ba'da al-maut man qad tazawwada, baada ya kufa kwako ukakutana na ambaye kajiandaa. Unaona hapa tulipo sisi hapa watu tuko tofauti.
Kuna watu hapa wanaijali akhira yao na wanaitanguliza, lakini kuna watu wengine usiwaulizi. Gisi tulivyo hapa ndivyo gisi tunapokutana huko tuendako baada ya mauti. Unapokufa utakutana watu ambao wameandaa pamba ya safari. Nadimta ala alla takuna kamithlihi, hapo sasa ndio utajutia kwa nini sikuwa kama yeye. Wa annaka lam tarsud kama kana arsada, na kwa nini hukujaribu kupanda shamba lako kama gisi wenzako walivyopanda, hukuotesha shamba lako kama gisi wenzako walivyootesha. Kwa hiyo mja wa Allah, usingoje ujionee kwa macho yako, sikiza yanayosemwa, ya hifadhi na yafate. Usingoje mpaka siku ambayo hutoweza kusuluhisha. Qala almufassiruna fi qawli Allahi tabaraka wa taala, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Wanasema wana tafsiri kwenye hii kauli ya Allah, Allah anaziua nafsi zinapokufa, wallati lam tamut fi manamiha, na ambazo hazijafa anaziua pia kwenye usingizi. Qala almufassiruna fi hadhihi alaya dalilun ala talaqi alarwah ba'da almaut. Anasema kwamba katika hii aya pako dalili kwamba roho hukutana baada ya kufa kwa mtu. Na kama uko na wazazi wako, babu zako wametangulia, wako kwenye kheri na wamejiandaa katika maisha ya dunia, wakapupia akhera, basi atakapokufa mtu akafaulu, wanakutana na wanamuulizia habari za familia yake. Vipi mwanangu fulani, mmemwachaje huko duniani? Mwanawe hivi sasa ni mtu wa msikitini, mashaallah, ni mtu kwenye harakati za dini, anapambana kwa muda wake, kwa uwezo wake, kwa rai zake. Mzazi wako anafurahi. Hakuna kitu ambacho ni bora unamzawadia mzazi wako baada ya kufa kama kuwa mwema. Hili linatosha wallahi, tumche Allah na tusikie mawaidha na tuyakumbatie. Tujaribu sana tuko Islam, tusitosikie mawaidha kisha tunayaacha pale pale, ni janga. Allah tabaraka taala kwenye Qur'ani alikuwa sifu maswahaba na waumini baada ya vurugu zilizokuwa zilivyokuwa mjini Madina. Kuna vurugu imetokea nzito mpaka Allah akazungumza maneno makali kwamba hizo vurugu na watu wengi wameingia wakafanya fujo na wakachochea. Sikia Allah anasema katika sura An-Nur, walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun adhim ya'idhukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Kama mngekaa kimya msiingie kwenye fitna na vurugu. Kisha Allah anasema na kutoleeni mawaidha ili msikie mawaidha, msirudi ikiwa kama mko waumini. Ala, kumbe muumini anaweza kafanya jambo ambalo silo kwenye mawaidha wakaligusa.
Hayakasiriki muumini. Allah asemaje? Antaudu limithlihi. Muumini akiwa kwenye mawaidha akasikiliza mawaidha yamempata, harudi. Sio kuweka bifu, hapana, nimekusudia mimi, harudi. Hiyo ndio alama ya muumini. Naanza mukadima huyu kwa sababu mada ambazo naziandaa zinatugusa sisi, tusirudi ili tutengeneze, tubadilike. Hakuna ambaye amekamilika, si mzungumzaji, si msikilizaji, sote kulluna dhaka rajul, sote ni mtu mmoja, ni binadamu. Allah ametuumba akatuwekea mapungufu ili tuwaidhiki na tunasihiane. Na wallah, mzungumzaji ndo anastahili kuwa kiigizo wa kwanza. Tena unakiri kabisa, unasema mimi nimebadilika, nimekuwa nimeteleza hapa, nimebadilika. Kumbe na shehe wetu na yeye ameteleza. La tadhunnu anna dhalika, bali ni utukufu kwako na ni dawa. Leo naweza kuzungumza magonjwa takriban matatu, kichanga na ni moja la jana, inakuwa ni manne. Darasa la mwisho huenda tukamalizia matatu ya kubaki ambayo yamesibu jamii zetu, sio jamii ya Durban tu, jamii zetu, hasa hasa watu wa nyumbani tulipohamia katika vijiji tofauti vya maendeleo. Haya mambo yametusibu na nimeyakusanya kwa sababu nimeyakuta, yani ala alkhabiri waqa'ta, ambaye ameyajaribu akayaingia anajua. Kwa hiyo tunakata kesi nyingi na tunaingia kwenye vijiji vingi, tunakutana matatizo mengi, tumekusanya tukakutana ni mambo masaba. Yako mengine, lakini ya mambo masaba ni nyeti. Kwa hiyo tunakumbusha mada yetu, tuseme bitna ala dhama'in wa fina almanhalu wahyu nubuwati walkitabu almunazzalu wadda'u minna wattabibu amamana yasifu dawaa wa nahnu nu'attilu. Ndio mada yetu hiyo. Tunaishi tuna kiu, tunaishi tuna kiu, na kwetu kuna chemchemi ya maji, tuna maji, mto upo, lakini tunaishi tuko vibaya, hatuna maji ya kunywa, hatunywi maji yako, lakini hatuyanywi. Tabib iko mbele yetu anasema hii ndo dawa, lakini sisi hatunywi dawa, hatutaki. Kwa hiyo wama alaina illa albalagh, sisi kazi yetu ni kufikisha. Kazi ya kukubali hiyo ni kazi ya Mola. Mtukufu wa Islamu, katika matatizo yanatusibu sisi kwenye jamii zetu, mara nyingi ukitazama huwa hatumiliki sehemu zetu, sehemu ambayo tunaweza kuwa na uhuru wa kukutana, tunakusanyika humo, tunafanya harakati tofauti za dini, kukiwepo swala, kisha yafati mengine ya kusomesha watoto zetu, hata vikao vyetu, hata tukikutana humo. Hili ni gonjwa lisilotibika kwenye jamii zetu, gonjwa lenye kuambukia. Watu wako Sauza wanaambukiza watu wako Ulaya, wanaambukiza watu wako Marekani, Australia. Haya mambo yapo kwenye jamii zetu. Naam, kuna watu ambao wamejaribu katika hili Lakini humu akipata msikiti fujo zinaendelea humu mpaka msikiti unafungwa. Hata ziko jamii zetu wamegombana mpaka msikiti wakaufunga. Chambo cha yule jamaa nakwambia, alikutana mwadhini na naibu wake, wako wanapigania naye atatoa azana, wanapigana, mimi nitatoa azana, mimi nitatoa. Imamu akaingia akawatazama, akafika na kimsala akasalisha bila azana. Mtaendelea mnapigania azana, mtasali mtakuwa nasali. Hili linatufundisha kwamba nahnu khilafuna nuridu an nuqima alfard fala nanshaghil bilkhilafi fi nawafil. Tunataka tusimamishe kitu cha wajibu, tusishughuliki kutofautiana kwenye kitu ambacho ni cha pendekezo. Kitu ni cha pendekezo, tutatofautiana kwacho mpaka kinasababisha faradhi tunaiacha. Mimi na wewe kutofautiana neno, tofautiana kwenye ulimi, jambo lazima litokee, lakini hilo lisitusababishe tukashindwa kuwa kitu kimoja tukafanya jamii. Kwa tunaweza tukawa na malengo ya kutafuta pahala petu tukashindwa kwa sababu ya khilafu zetu za ulimi, za tofauti zetu. Tumsikize kwanza at-tabib. Hina badaa at-tabibu ad-da'wa sallallahu alayhi wasallam ikhtara dar al-Arqam litakuna a'zama jami'atin sirriya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipopewa utume, kitu cha kwanza alitafuta pahala ambapo atakuwa na uhuru wa kufanya dawa, kwa sababu mara nyingi huwa unapingwa ukileta mambo ya maendeleo kwenye jamii, hasa hasa yakiwa ni mambo ya kiakhera. Kwa hiyo mkiwa mko na sehemu yenu ya siri, mtaweza kufanya mambo yenu humu. Mkiwa mko na sehemu yenu ya uhuru, mnaweza mkafanya mambo yenu haya. Mtume swalla salam alipotangaza da'wa, walimkataa kabisa washirikina, kampinga. Alitafuta sehemu atakuwa anakusanyika ya siri, liyaquma ashabuhu bihamli rayati tahriri albashariya min riqi alubudiyya lighairi rabbil bariya, kwa sababu awaandae masahaba zake watu wawe na uhuru wa kuzungumza, wasijikuti wamebanwa katika kulazimishwa kuzungumza kama jinsi anavyotaka fulani. Walmasdaru alwahid alladhi yatalaqahu talamidhu tilka aljamia alabiyya hiya alayat alqur'aniyya. Humo Mtume swalla salam akakusanyika akiwafundisha watu Qur'an. Sasa sisi tunataka tufundishane Qur'an, tunafundishana vipi na hatuna uhuru? Fakanu suratan hayatan amaliyatan litawjihatiha rabbaniya, ikawa ndiyo picha wale masahaba iko katika vitendo, Mtume swalla salam akiwaelekeza. Jasadu biha a'zam da'wa arafatha albashariya, ndipo akawafundisha humo da'wa ambayo imetufikia sisi wote, sababu tu ya nyumba ya Arqam. Huyu ni sahaba tena, alikuwa anakusanyika humu kwa siri, kwa sababu hana uhuru wa kukutana na wenzake, hana uhuru wa kutangaza da'wa yake, mpaka da'wa leo ikatufikia, da'wa ambayo ilikuwa ilipigwa marufuku. Humul jibalu wa amma ghayruhum faruba. Kwa kweli hawa walikuwa ndio milima, wengine ni changarawa. Ikiwa tunashindwa kufanya kitu kama hiki, mtu mmoja anajitolea nyumba yake kwa sababu ya Mtume swalla salam kufanya dawa. Ukimsikia sasa huyo mtu huyo Arqam, kama uko umjui, ngoja nikupe sifa zake. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anachagua nyumba ya huyu Arqam?
Kwa nini asichukue nyumba ya Umar radhiallahu anhu? Kwa nini asichukue nyumba ya Abubakar? Kwa nini? Walaalla min hikmatihi fi ikhtiyari dari al-Arqam kama ta'ammala ba'dhum wa raqam anna al-Arqama lam yakun ma'rufan biislamihi fama yakhturu bibali ahadin an yatimma al-liqa'u fi darihi. Kwanza malengo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kukutana kwa uhuru wa kuzungumza na kuwafikishia watu dawa, lakini haruhusiwi kufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akachagua nyumba hii ya Arqam. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajulikani kama ni Muislamu, hawatamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tu ile nyumba iwepo, japokuwa pako muawiqat, pako hali ambazo ni nzito mjini, haruhusiwi, lakini tu ile hali iwepo. Na sisi tutofautiane, lakini kwanza hali iwepo kwanza, tuwe na pahala petu. Tofauti zipo kweli, lakini kwanza hii sehemu ipatikane kwanza. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dawa yake ana stress nyingi, ana mengi, lakini kwanza pahala papatikane. Hawamruhusu kukaa na maswahaba zake, lakini pahala pawepo. Akatafuta nyumba ya mtu si hajulikani kwa Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam huna ruhusa, kana kwamba anamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, huna ruhusa ya kuzungumza hayo mazungumzo yako. Anakaa na Abubakar na Umar radhiallahu anhuma na maswahaba zake wengine waliokuwa kisilimu. Jamani, tunafanya wapi dawa? Kwanza wakati Umar alikuwa hajasilimu hata. Abubakar kwako, kwangu watakuja, wanajua tu kikukosa utakuwa kwangu. Usini kama ni Muislamu sawa, almuhimu pawepo sehemu watakusanyika. Unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na khilafu, lakini pawe kwanza sehemu iwepo kwanza. Sababu ya kwanza hiyo. Sababu ya pili, walianna al-Arqam min Bani Makhzum wa hum hamalatu liwa'i at-tanafusi wal harb dhid Bani Hashim. Sababu ya pili, Arqam huyo alikuwa katika kabila la Bani Makhzum. Hili kabila lilikuwa na ugomvi mkubwa sana na Bani Hashim. Ni ugomvi wao wa kibinafsi, ugomvi wao wa kidunia. Hata kabla Mtume swalla salam hajakuja kutangaza dawa, walikuwa na ugomvi. Ndio siri ya Allah. Tukiishi sehemu lazima kuna vitu vitatukusanyika, vitatukusanya, tutagombana kwavyo. Hii ndio siri ya duniani ya Allah tabaraka taala. Sasa ikiwa huyu Al-Arqam iko katika kabila la Bani Makhzum na wao ndio wagomvi wakubwa wa Bani Hashim, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika Bani Hashim na ikazungumzia dawa ambayo wamekusanyika watu wote Maka kuipinga. Kwa hiyo haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwenye nyumba ya mmoja katika Bani Makhzum ambao ni wagomvi wakubwa kwake. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu walikuwa ni kitu. Maana sisi tulikuwa tuko familia, magomvi yetu yaishie kwetu sisi. Akija mtu wa nje tunaelewana kwanza kwa sababu ya kumshughulikia. Ndivyo kisa ilivyokuwa Waarabu mpaka leo. Kwa hivyo sasa haitawezekana Mtume sallam aende kwenye nyumba ya huyu jamaa yuko katika ile kabila, kwa sababu atatoa siri kwa Waarabu, haiwezekani. Itabidi atafute mtu katika kabila lake Bani Hashim ndo aingie kule. Lakini Mtume sallam kwa sababu alimtegemea Allah tabaraka taala, na yani mafunzo kwetu tufanye mambo tumtegemee Allah, akaingia katika nyumba ya huyu kijana. Falan yakhtura bilbali an yatima alliqa fi qalbi sufufi al-a'da, haiwezekani Mtume sallam akutane na wenzake kwenye swafa za kabila ambayo ni maadui wakubwa kwake. Sababu ya pili, tasiuliza hizi sababu tuone kama tutaziweza, tutazikumbuka. Walianna al-Arqama fatan fi sadisati ashara au dunaha. Sababu ya tatu, huyu Arqam alikuwa na miaka 16. Falan yakhtura bibali Quraishin an tabhatha fi buyuti alfitya bal tattajihu libuyuti akabiri ashabihi, haiwezekani waende kumtafuta kwenye nyumba ya watoto ya vijana, watamtafuta kwenye nyumba ya watu wakubwa. Si katika desturi na mila ya Wakuraishi watu wakubwa kukaa na watu ambao ni wadogo. Na haya mafunzo kwetu watoto wa Kiislamu, hata akiwa mtu umri wake ni mdogo anafaa, tusimweke pembeni, tumtumie. Hakadha kana ya'khudhu bil asbabi mutawakkilan ala rabbih liyakuna uswatan liman ba'dahu. Hivi ndivyo jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya sababu za kufikia malengo ili iwe ni kiigizo kwa watakaokuja baada yake. Je, tumemuigia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kumwigia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufanya hivi jinsi alivyofanya. Sisi hatukatazwi kuwa na pahala petu, hatukatazwi, lakini hatuna. Yeye alikuwa anakatazwa, lakini akamiliki kwa njia ambayo hawatampata. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, chukueni kiigizo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni katika Qur'ani, hayo ni katika Qur'an kwa Uislamu. Ndivyo kisi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafundisha maswahaba zake. Hakadha allama an-nabiyyu ashabahu idha kanu fi makanin fala yahna lahum bal hatta yahsulu ala makani yajtamiuna fihi. Aliwafundisha hivyo, ndio Uislamu tufundisha, popote mlipo msitulii mpaka muwe na sehemu ambayo mnakusanyika ndanimo na mnapata utulivu. Na wakaelewa hilo maswahaba. Wayakhruju Mus'ab min an-na'im war-raha ila baidai ash-shadhaf wal-qafa. Yupo sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Mus'ab ibn Umair. Alikuwa kwenye maisha ya rafahia, maisha mazuri kweli. Anakuambia kana yakhruju fi hulla, yakhruju fi hulla wa yaudu fi hulla. Alikuwa kwa utajiri ambao ulikuwa kwao, alikuwa nguo utamuona mchana nayo si ambayo utamuona nayo usiku. Ndio kisa alikuwa anaishi. Mama yake alikuwa ni tajiri mkubwa, mafuta uzuri, manukato ambayo utamsikia hivi sasa sio ambayo utamsikia baadaye. Akaacha yote. Kwa nini? Kwa sababu ya kuingia katika Uislamu. Mama yake akamwambia ukiingia katika Uislamu wewe si mwanangu. Akapotezea yote, akaacha. Wewe utaweza kusimamisha dini yako mbele ya bosi wako? Walamma talaba al-ansaru min an-nabi sallallahu alayhi wasallam an yab'atha ma'ahum man yu'allimuhum umura dinihim wa yad'u man khalfahum ikhtara lihadhihi al-mahamma Mus'ab radhiyallahu anhu. Watu wa Madina walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuomba awape mtu atakuja kuwafundisha dini, alimchagua huyu kijana Mus'ab. Matunda aliyotumia ya kwanza kupanda Madina yalikuwa ni mawili. Mus'ab alipofika Madina, vitu viwili muhimu nyeti ndio ameanza kufanya. Visikize sasa. Alipofika Madina kwenda kufanya dawa, fakanat ula thamarati da'watihi islamu zaimaini min zu'amai al-Madina. Kitu cha kwanza alianza kutengeneza mawasiliano na viongozi wenye nguvu pale Madina. Kitu cha kwanza.
Alianza kujipendekeza na kuwafata viongozi. Walikuwa ni viongozi wawili Madina, walikuwa kabila mbili zina nguvu, Ausi na Khazraj. Ndo ameanza kuwafata wale viongozi kwanza, wamwachie mazingira kwanza ya kufanya dawa, wasisikie tu kuna mtu mpya anasema sema, wajimuonee kwanza, kana kwamba na wataarifa, niko hapa, ninaweza kuruhusika kuingia nizungumze na watu. Haya ni mafunzo tukufu wa Kiislamu yako kwenye vitabu vyetu, tuyatumie, hasa hasa tu katika hii nchi ambayo nguvu zetu zimetepeta. Saad bin Muadh radhiyallahu anhu alladhi biislamihi ma amsa ahadun fi qaumihi rajulun wala imra'a illa musliman au muslimatan. Wa kwanza ilikuwa ni Saad ibn Muadh. Alipofaulu kumpata huyu, hakuna mtu katika kabila lake mwanaume au mwanamke isipokuwa ameamka ni Muislamu. Kuna watu wa Kiislamu waongoje hata dalili nyingi. Kuna watu waongoje kuwapa hoja nyingi. Ulipita dirishani, ndio kosa lako. Umeingia kwenye nyumba ya watu ukaruka ukuta, pangekuwa mlango kapita, mambo yangekuwa shwari bwana. Mtu akishakuwa kiongozi, yeye ni kuambia tu watu wake wanafuata. Wahtaza arshu rahman limautihi, na ndiyo yule mtu ambaye mmesikia, kama mnasikia kwenye mawaidha, arshi ya Allah imewahi kutikisika kwa sababu yake yeye. Nani huyo? Anaitwa nani? Saadi ibn Muadh wa Usaid ibn Hudayr radhiyallahu anhu alladhi nazala, walifikiaga hatua akisoma Qur'ani wanashuka. Hadithi sahihi. Tusome Qur'an, tusomeshe Qur'an, ina baraka wallahi. Hilo ni jambo la kwanza alifanya. Jambo la pili, wabana almasjid, akatengeneza msikiti. Kuna msikiti ukifika Madina unaitwa Masjidul Jumaa, ndio msikiti wa kwanza katika Uislamu. Mtume hajaja sallallahu alaihi wasallam, hajaja mtume anatengeneza msikiti Mus'ab. Walielewa hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad wa fi hijratihi qadima Quba. Mtume sallallahu alaihi alipohama naenda Quba, anaenda sasa Madina, kafikia sehemu inaitwa Quba. Wakanat al-ansaru fi intidharihim yuhayiuna nuzula fi darihim, watu wa Madina wanamngoja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika wa fi bani Amr ibn Auf biQuba khatta an-nabiy rahlahuma ya marhaba. Alipofika tu Quba, yani Quba ni sehemu ya Madina, lakini ndo iko mwanzo. Kiingia Madina ndio unafikia sehemu hiyo, kwa sababu safari za zamani ilikuwa ni vituo, sio kama safari za leo unaenda moja kwa moja mpaka Debeni. Unafika kwenye kituo na tua. Safari zilikuwa ni nzito. Alipofika hapo Mtume swalla salam, bado unaenda mbele, hicho ni kituo. Kesho utaamka uende sasa sehemu ambayo ni husika. Unajua cha Mtume alifanya, akatengeneza msikiti Quba, katafuta sehemu ya Quba ambayo atakaa. Alikaa siku ngapi? Takriban kama siku 12 anatengeneza msikiti, mpaka Allah akamsifu na akawasifu watu waliomsaidia, la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Msikiti ambao umetengenezwa kwa malengo ya Allah awape thawabu, kwa uchamungu, sio kwa kujionyesha wala kwa kushindana. Min awwali yawmin, huyo msikiti umetengenezwa siku ya mwanzo Mtume sallallahu anafika, kabla ya kutazama mambo yote hali iko vipi, ndo la kwanza anaanzia hilo. Ahaqu an taquma fihi, mna haki ya kuingia huyo msikiti mkasali. Allah anawaagiza Waislamu, wa fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu, kuna wanaume, yani watu wakitengeneza msikiti, watu wakiona pahala pao au ni wanaume wenye hawakuweza ndo malizia sasa kina nani? Wallahu yuhibbu almutahhirin, Allah anapenda mwenye kujisafisha. Kwa hiyo ni silaha, na hilo ni gonjwa, na hiyo ni dawa. Kisha Mtume swalla salam akaamkia kwenda Madina, akatengeneza Masjidun Nabawi, misikiti mitatu Madina kwa muda mdogo. Sisi hatuna hata umoja. Tumekwama wapi? Tumefeli wapi? Sio eti hatuna pesa bana. Hili janga linasikitishaga hata kule Ulaya Europe. Tuseme mwenye haki mpeni haki yake. Naona Wasomali Ulaya, mji wowote wakifika, hata watu wawili hawakosi nyumba ya kukodi, ndo msikiti wao wawili. Lakini sisi tunaweza tukawa sehemu watu 300 hatuna shehe. Tena kazi zipo, pesa ipo. Mpaka mimi nikutana na Somalia, naambia, nakuwa nauliza Somalia, mbona mnakuwa mnaweza aje? Naambia haya ni malezi tumelelewa kuanzia utotoni kwamba kitu cha kwanza mkifika kwenye mji lazima muwe na pahala pa mbinguni mnakutana. Msikitini ni sehemu ya mbinguni shehe. Mbona wewe duniani? Hapa tuko mbinguni. Na ndio maana kuna mchomaga mtu. Unasikia vitu vya kuchoma choma kutoka msikitini. Kwa ushahidi, kiongozi mmoja wa Uislamu nadhani anaitwa Harun al-Mahdi aliwahi kukasirika kidogo na mke wake, wamerendishana kauli, akaapa akamwambia, wallahi ukilala chini ya ufalme wangu nimekupa talaka tatu, wewe sio mke wangu tena. Kama sisi unataka kuzungumza mke wako ukakasirika, ukakuta umesema neno lizito. Yeye alikuwa ni mfalme Harun ar-Rashid, ni mfalme wa dola za Kiislamu mwaka wa 100 na ziada. Waislamu walikuwa miliki Iraq, wameshamiliki Iran, wameshamiliki Sham, wamemiliki Masri, wamemiliki vijiji vingi. Akamwambia ukilala chini ya ufalme wangu anti taliq, nimekupa talaka tatu. Asira tu. La, ilipofika Isha asira zimeisha. La bana, ikifika asubuhi mimi nitakuwa si mke wako tena, talaka tatu mpaka niolewe na mtu mwingine. Akajutia kosa lake hilo. Zamani sio kama leo pako ndege, ukiwa kiongozi unakata tiketi ya haraka haraka, papo ukachukua ndege ukaenda Ulaya, nchi ambayo sio ya Kiislamu. Lakini yeye atafanya vipi sasa? Ndio sasa wewe unaitwa shehe, anakuja anakuambia shehe, nimeapa hichi kiapo, unanisaidia vipi? Kuna kitabu kinaitwa Hiyalul Fiqhiyya, yani ujanja wa kifiqh au hikma za kifiqh, ni namna gani utamtoa Muislamu ameingia katika dosari, umkwamue kidini asikosei. Ndio akaenda kwa Imamu Abu Yusuf, ndio alikuwa hicho kipindi inshallah. Akamwambia, nimeapa mimi na mke wangu tuko kwenye masikitiko, ikifika kesho asubuhi mke wangu sio halali yangu, nafanya vipi kweli? Nalia mimi, bora hata ingekuwa nimeapa talaka moja tatu. Akaambia bora lepesi hilo. Ah, lepesi gani? Lepesi sana. Basi unamiliki kila kitu. Mwambie mke wako akalale msikitini, sio miliki yako, hiyo ni miliki ya Allah. Kamaliza shehe. Akasema kweli ma, kweli kabisa. Mke akaenda kulala msikitini. Wewe unamiliki msikiti. Wa anna almasajida liman? Lillah. Msikiti ni ya Mungu shehe. Kwa hiyo ukitengeneza msikiti unatengeneza nyumba ya mbinguni. Unakalia tu unagombana wenzako, sikubali, sikubali. Bitna ala dhama'in wa fina almanhalu. Mpaka lini watukufu wa Kiislamu tutaendelea tunaishi na kiwi? Na haya yako kwenye vitabu vyetu, wahyu nubuwati wal kitabu almunazzalu, vitabu vimeandika haya. Wadau minna watabibu amamana, tuna magonjwa ndo hayo, hatuna pahala petu. Tabibu ndo huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha, yasifu dawa, ameshasema dawa ndo hii. Wa nahnu mu'attin, tusiendelee watu wa Durban kuendelea tunapasua dawa, kila wakitupa dawa imepasuliwa. Watu wa Durban washapasua ile dawa. Sheikh, mtu mmoja ananiambia, Sheikh, unajua sunana ile siku unapanda ndege, hata ndege haijatoka hapo, ile dawa ishapasuliwa, washapasua tayari. Kwa Waislamu, tumche Allah tabaraka taala, turudi kwa Allah tabaraka taala, tushikamane, tufanye mambo kwa sababu ya Allah, tuvumiliane, tutayaweza. Tutafute pahala petu, tutaweza inshallah. Tusigombane tu na wenye nguvu na kuwaonyesha kama sisi tuko tayari kupambana nao. Tutapambana na nyinyi, tunataka pahala petu, hatuna mahusiano na nyinyi. Usiende huko, tafuta pahala pako kwa ihsan, kwa wema, kwa utulivu. Hata ikibidi na wao watoe michango yao sawa, lakini tu wasikunyimeni ule uhuru. Hilo ni gonjwa letu. Allah tabaraka taala namuomba atuwafikishe kuweza kulitibu na tuweze kulitoka. Mafunzo ya dini popote mlipo, mchakuwa wawili, ukiwa mmoja sawa, kwa sababu utakuja peke yako msikitini ukajisalisha watu azana, hamna faida. Na jamaa inaanza wawili na sahihi, hata kwenye swala ya Ijumaa mkishakuwa wawili, sala ya Ijumaa ni wajibu kwenu. Anasema watu 40 hamna dalili, ni rai rai, lakini dalili wawili ndio jamaa. Tumesema jana. Jambo la tatu, tukufu wa Kiislamu, hili ni jambo huwa linatusumbua sana katika jamii zetu, lakini jambo lepesi. Kiongozi ni nani? Tunajivuruga sisi wenyewe. Kiongozi wetu nani? Mbona dini imeweka haya yote wazi vizuri kweli. Kiongozi kwanza kwa Uislamu ni mtu ambaye Allah tabaraka taala alimchagua. Hili jambo tulihifadhi. Ukihifadhi kama kiongozi Allah ndiye alimchagua, hautokuwa na husda na kiongozi wako atakayechaguliwa, hautakuwa na kipingamizi na ya kumsalimishia Allah tabaraka taala alivyovichagua yeye. Tumesikia kisa cha Umar radhiallahu anhu, alikataa uongozi wa mtu mwanzoni, lakini alhamdulillah akatoa hoja zake. Mimi naona fulani asiwi kiongozi, hoja yangu mbili tatu. Wakaipangua hoja yake. Hakutazama kama mimi ndio kiongozi mkubwa kuliko wote, nikisema nisema moja. Hajatazama hivyo, bali ametazama haki. Kwa hiyo mambo ya kumpinga kiongozi ni mambo yanajulikana tangia zamani, sio leo. Wawalla Usamata hibbahu wa ibna hibbihi ay Rasulullah wa huwa fi sabi'ata ashara al-imara. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumpa uongozi Usama, na yeye ni mtoto wa miaka 17, kampa uongozi. Wa fil jaishi shaykhani wa kibari sahaba, na katika jeshi hilo walikuwa wazee wawili watukufu wa huyo Uislamu, Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Waqala Mtume swalla sallam wakamlaumu, utamchagua vipi Usama kiongozi na Allah tabaraka wa taala yeye alimfanya huyo angali mtoto mdogo, na sisi tumeruzukiwa watoto kama yeye. Mtume swalla sallam akawajibu akamwambia, innahu la khaliqun bil imara, aliumbiwa uongozi. Kwa hiyo kuna wakati mtu anakuwa ukitazama sifa zake unasema naam, huyu anastahili kuongoza. Na hiyo tuko Islamu tuko dalili kwamba sio lazima kwenye uongozi awe mbora wetu au awe mjuzi wetu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua katika vita fulani kiongozi awe Amri ibn As, Amri ibn al-As, Amri ibn Abi al-As. Huyu ameingia Uislamu amechelewa kweli, Mwaka wa sita na wengine wakwambia mwaka wa saba ndo amesilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anabakiza miaka kama minne au mitatu afe, ndo anasilimu yeye. Amechelewa. Wenzake wameenjoy na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Abubakar, kina Umar. Anachaguliwa kwenye vita, Mtume anambia wewe ndio utakuwa kiongozi wao. Mpaka Abubakar na Umar, wewe ndio kiongozi. Akashangaa, akaenda akakaa chini, akastaajabu kweli, imekuwa aje mpaka alichagua mimi ndio kiongozi? Hao ni santima, anajifikiria yeye, anaona kama uongozi haumstahiki kabisa. Allah ndio anatoa uongozi. Akasema labda inawezekana kwamba ananipenda mimi kuliko wote, japokuwa waliingia Uislamu mapema kabla yangu, lakini inawezekana kwa sababu ni kijana katika vijana wa Madina, vijana wa Maka. Amr ibn Al-As alikuwa ni generation moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani ni watu ambao waliishi kwa pamoja, ni vijana wanajongeleana umri, au anaweza kuwa na mshida kidogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam mshida, akadhani kwamba labda ni hilo, ndo akamfuata Mtume kandoni, akamwambia Mtume, nina swali nataka kuuliza mimi na wewe, ni siri ya mimi na wewe. Akamwambia, man ahabbu nnas ilaika, unampenda nani kuliko watu wote? Sababu aliona kabisa ni mapenzi, haiwezekani. Hawa wamesufiri naye, wameteseka naye, Abubakar na Umar wameteseka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitoka mbali. Leo aje kunichagua mimi kiongozi, nimeshampiga vita nyingi, nimesilimu juzi juzi, anachagua kiongozi. Akamwambia Mtume, niambie nani unampenda sana katika watu? Anajua atamwambia nani? Atamwambia yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, nampenda Aisha. Akamwambia sikusudia wanawake, wanaume. Akaambia abuha, baba yake. Nani? Baba yake Aisha ni nani? Abu Bakr. Amru atuhadisia kwenye hadithi anasema, nikakasirika, nikasema laiti hata nisingemuuliza hata, yakabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa ulama anakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kama huyu jamaa ndo anafaa uongozi, akampa. Katika hili huyu anamshinda Abubakar na Umar, akampa. Wakafaidika pia. Tena uongozi sio lazima mtu awe mbora wetu, kwa sababu Abubakar na Umar radhiallahu anhuma hamna shaka kama ni bora kuliko Amri ibn Abi al-As. Hata akiomba kwanza mtu uongozi katika dini ya Kiislamu, msimumpi. Mtu akipenda uongozi akautafuta, akatafuta mbinu au kiongozi, msiumpi, kwa sababu uongozi ni Allah tabaraka taala ndio anakupa, kwa sababu ni amana watu wa Kiislamu. Leo mtu anachaguliwa kiongozi, anapika wali, anafurahi, njooni tusherekee, ndio kiongozi, anafurahi. Mtu anachaguliwa kiongozi, anaanguka chini, anasujudu kwa furaha. Abu Dharr radhiyallahu anhu min as-sabiqin al-awwalin min as-sahaba. Huyo Abu Dharr alikuwa katika maswahaba wa mwanzo kabisa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumsifia akasema, ma aqallat al-ghabra wa ma adallat al-khadra asdaqu lahja min Abi Dharr. Eti ma aqallat al-ghabra au al-ghabra, udongo haujawahi kumbeba mtu wala mbingu hazijawahi kumfunika mtu mkweli sana kama Abu Dharr. Hiyo ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamsifia. Maanake hakuna mtu mkweli hapa duniani kama Abu Dharr. Sikia sifa yake, wama dha lamma talaba minhu an yastamilahu daraba biyadihi ala mankibihi wa qala. Huyu mcha Mungu wa kiswahaba aliwahi kuja siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nipe uongozi. Anauomba uongozi, anajiombea. Mtume akampiga kwenye mabega yake akamwambia, ya Aba Dharr, Innaka dhaif. Abu Dharr, wewe ni dhaifu, wewe ni dhaifu. Uongozi inabidi mtu awe asi dhaifu, awe na nguvu, nguvu sio za kupigana, lakini nguvu za hoja na nguvu za kusimamia majukumu. Wa innaha amana, Mtume anamwambia uongozi ni amana. Wa innaha yawma alqiyamati khizyun wa nadama, uongozi siku ya Kiyama itakuwa ni fedheha kwa watu wengi na itakuwa ni majuto. Utajutia kwa nini umechukua uongozi, utafedheheka shekhe. Illa man akhadhaha bihaqiha, isipokuwa atakayechukua uongozi kwa haki yake akaupeleka ipasavyo, asimdharau ule na asimdhulumu huyu. Wa adda alladhi alayhi fiha, ukatimiza haki zako kabisa. Ya Aba Dhar, Mtume anaendelea mnasihi Abu Dhar, inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, na kupendea lile ambalo napendea nafsi yangu. La ta'maranna ala ithnain, usikubali kuwa kiongozi hata ya watu wawili, wewe ndio wa pili, usikubali. Ikitokeaga mko watu wawili, huyo mmoja akwambia wewe ndio kiongozi wangu, usikubali, kwa sababu huna maumbile na sifa za kuwa kiongozi. Abu Dharr huyu ndio ambaye aliposilimu kabila lake lote limesilimu. Abu Dharr ndio yule ambaye ametangaza Uislamu Maka, hakumwogopa mtu, kwa ushujaa kweli. Walaalla alillata kama qala al-a'imma anna fihi hidda walimratu tahtaj lihazmin wa mudarati la hidda. Sasa kwa nini Mtume amkatalia uongozi huu? Udhaifu ambao anao ni upi? Ulama wanasema ni kwa sababu Abu Dharr alikuwaga ana jazba, iko na ukali mwingi, na uongozi unaomba mtu akiazimia. Tukimchagua kiongozi, Allah ndo amemchagua. Zile dosari ambazo anazo ndo vumilia sasa, utazame ni njia gani ambayo utazisahihisha. Ushahidi: Umar bin Khattab radhiallahu anhu حينما كان في طريقه إلى مكة في أيام خلافته سأل أميرها من خلفت على أهل الوادي. Siku moja Umar radhiallahu anhu ni kiongozi wa Uislamu dunia kote au sehemu zote za Uislamu, amesafiri anaenda Maka. Kiongozi ambaye yuko Maka alimuweka pale, anatoka anakuja haraka kumpokea Umar, bado angaliki masafa kadhaa. Unajua Umar alimuulizaje? Akamwambia, ni nani ulimwacha kiongozi? Hivi ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalia maswahaba zake, yaani akili yao yote kwanza kiongozi kwanza, kwanza kiongozi kwanza. Debeni mnaniitisha nije kutoa muhadhara. Kwanza kiongozi ni nani? Au huyu ni kiongozi wa kundi fulani na huyu kiongozi hamna mmoja ambaye mnamwamini wote au mnamsikiza wote. Umar anamuuliza, umemwacha nani kiongozi wa Maka? Qala fulani, akamtaja fulani. Fasala anhu, Umar akamuulizia huyu aliachwa ni kiongozi kweli anafaa? Fa akhbarahu annahu min almawali, akamwambia huyu alikuwa ni katika watu walikuwa ni watumwa, alikuwa ni mtumwa, yani alimwacha kiongozi wa Maka mtumwa. Ni kama hivi leo wewe kiongozi wanakuja kiongozi ambaye ulimweka hapa, unamkumbuka kule nyumbani alikuwa ni mtumishi wa kwenu, anatoka milimani akaja kwenu, akawa anaosha vyombo, anafagia, akisha leo amekuja Durban, eti wanamchagua leo ni kiongozi, utakubali wewe? Alikuwa achunga mbuzi za kwenu, leo amchagua kiongozi hapa, unakubali? Sasa hapa Durban usingoji awe katika hiyo sifa. Kuna sifa tu ndogo zenye hatukubaliani sisi kwa sisi.
Labda huyu mimi na yeye tumewahi kukosana sehemu, labda huyu mimi sikubali mwenendo wake au manhaji yake sikubali, manhaji sio sahihi, sitaki kuweka kila kitu wazi. Labda huyu bana wanamsemaga hivi, labda huyu kwenye jamii bana haiko hivi, lakini sasa washamchagua Umar akakataa naye, Umar naye akakataa, si binadamu. Sasa kama swali la uongozi la kutuma mtoto, watu wanakuwa na panic na mtu mwenye elimu unamdharau. So mwendo wa shehe unatufundisha dini na unakataa. Umar anambia kaifa khallafta ala Quraish alladhina hum a'raqu an-nasi nasaba wa ashraf al-arab, vipi unawaachia wa Quraish ambao ndio watu bora kabisa, watu ambao ndio Waarabu wana ukoo mzuri. Rajulan yakuna amiran wa huwa min almawali, mtu aliyekuwaga mtumwa ndio anamweka anakuwa kiongozi wa Quraish. Vipi? Umar anatoboka sana sana, anakataa. Jambo la uongozi kuna wakati linamfanya mtu ana panic, mtu akubali, mtu anakataa kabisa nazira. Sasa sikubali, hata mlete aya hadithi sikubali. Kama mtu mmoja anambia tunaona hata umlete Sheikh Sudais hakubali. Qala innahu qari'un lilquran wa alim bil faraid. Ule jamaa kaambia Umar, huko kiongozi, tulia kwanza. Huyu ambaye nimemchagua anajua Qur'an na anajua kukata, anajua kugawa urithi. Faqala Umar, Umar akatulia. Unaona ucha Mungu, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, kwenye Qur'an Allah ndo anasema hivyo. Mcha Mungu na yeye anaweza akateleza, anaweza akapinga, lakini tuna ile tabia kumfata mtu tusisikii tu ule ni mkorofi, amwacheni hivyo hivyo. Mfateni na ukorofi wake mara moja mara mbili, tushachoka. Usichoki, mfateni mpaka atakubali. Huyu jamaa hakumwacha Umar, pamoja na kuwa ni kiongozi wa watu wote, Waislamu wote duniani, ni mtu mwenye nguvu, anaogopewa. Umar anakwambia, mpaka Ibn Abbas anakwambia, kuna wakati Ibn Abbas amewahi kuzungumza masala radhiallahu anhu ya urithi, akamkhalifu Umar. Hapo Umar ashakufa, akamuuliza wewe ulikuwa katika kikao cha Umar, haya maneno akayazungumza Umar, akakata urithi, kwa nini wewe unamkhalifu? Kwa nini hukumkhalifu kile kipindi uko pale? Akamwambia kana muhaba fahimtuhu. Umar kwa ukimtazama hivi unaogopa, nikamuogopa, nikashindwa kusema kile nitakusema hiki, nisema la, naona kama mambo yatapandiana, nakaa kimya. Sasa ameshakufa, acha niteme cheche. Umar alikuwa ukimtazama unaogopa shehe. Mpaka kuna kisa wanakwambia kuna maswahaba watatu waliwahi kumuona sahaba mwenzao kama anazini vile, akasema tuitane, wakaitana washahidi wanne, kwa sababu kumtupia mtu uzinifu ni janga, inabidi washahidi wawe wanne. Wakaenda wakajionea washahidi wanne, ule mtu anazini. Wakaenda kutoa ushuhuda kwa Umar. Umar akamwambia wawekeni huko pembeni, mleteni mmoja mmoja tumuulize maswali tuone kama watawafikiana, wasiwanizushie. Wakamleta wa kwanza. Umar anamwambia ni kweli umemwona mtu anamuona fulani anazini? Sahaba huyo anaitwa Mughira bin Shu'ba. Ni kweli umemwona? Ndio. Saa ngapi? Baada dhuhuri. Mwanamke mnene au mwembamba? Akasema mnene, mweupe, mweusi, mweupe. Aya, nenda. Wakamleta wa pili, yeye lakini akajibu vile vile, watatu akajibu vile vile, wanne alipomuona Umar, la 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 la, akaanza kusikia tetemeka, akasema hapa nikikosea tu yatanitokea puani. Akaanza unaona, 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 umeona, unaona Umar, unaona mimi, unaona, unaona, sikuona. Akaambia umekuona, nyinyi watatu njooni, fimbo kila mmoja 80. Tena hapa wazi kabisa inaweza kuwa ni ukweli, kwa sababu watu watatu kukosa tu mmoja, fimbo. Sasa huyu jamaa kaambia Umar, tulia, unampiga kiongozi, tulia Umar. Huyu jamaa tumemchagua, amehifadhi Qur'ani, sifa zake ndio hizo. Umar akatulia, ucha Mungu, sadaqta, inna Allaha yarfa'u bihadha alquran aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Umar akasema umesema ukweli, kwa hichi kitabu Allah anawarufaisha watu na wengine anawashusha. Kwa hiyo watu wa Kiislamu, uongozi ni jambo ambalo Allah ndo analichagua.
Sio mimi na wewe. Akishachaguliwa kiongozi, hapana kuleta harakati za kumpinga, bali wewe fanya mbinu za kuweza kusuluhisha lile ambalo unadhani ni dosari. Tumalizie point inshallah baada ya swala. Kiongozi inabidi pawe hikma, sifa za hikma ziwepo kwenye kiongozi, kwa kiongozi. Ukimjua kama huyu mtu ni mkorofi, unajua jinsi ya kumuingia. Ukijua huyu mtu apatikanaki kwenye simu, utatafuta mbinu za kumpata. Inabidi ujue jinsi ya kudili na watu wote, na ndio maana Mtume sasa akamkatalia Abu Dharr kwa sababu alikuwa ni mkali kweli kweli, mpaka Mtume sasa aliwahi kumwambia Abu Dharr, utakufaga peke yako kwa ukali wake. Na kweli wakati wa Uthman kiongozi radhiallahu anhum, Abu Dharr ametoa fatwa waziwazi msikitini alipokuwa huko Sham, alikuwa alichaguliwa atakuwa ni shehe wa Sham huko. Sasa kule Sham alikuwepo Muawiya. Muawiya ndio kiongozi wa serikali na yeye ndio kiongozi shehe, yaani huu ni mfalme, huu ni mufti, kama jinsi leo mnaona Saudia. Sasa ikawa dola inachukua zile zaka inazihifadhi kwenye nyumba ya mali ya Uislamu. Abu Dharr akatoa fatwa kwamba Allah kwenye Qur'ani anasema, ya ayuha alladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la ya'kuluna amwala an-nasi bil-batil bil-ithmi wal-batil. Kisha aya inaendelea sema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim, wale watu ambao wanachukuaga dhahabu na fedha wanaweka, wana adhabu kali. Unaona aya ilivyo. Aya inasema wale watu wenye wanachukua dhahabu na fedha wanaweka, sababu zamani walikuwa wanatumia pesa za dhahabu na fedha. Maana kana kwamba aya inasema hivi, mwenye kuchukua hela anaweka ndani anapata dhambi. Fatwa anaitoa hivyo. Sasa maana yake ni anasema hivi Abu Dharr, hairuhusiwi mtu kuweka pesa ndani. Ukipata pesa mwisho wa mwezi, ima ununue stoki uweke hapo, zingine ndio kwa msikitini sadaka, kwisha kazi. Useme tena weka ya kesho, hamna, haramu. Aya inakataza. Na ukisema aya ndio hivyo, lakini amefahamu hivyo yeye. Akatoa fatwa msikitini, akawalazimisha watu lazima mpate hiyo fatwa hivyo. Akamfikishia kiongozi Muawiya, akamwita, akakaa, akamwambia bana, haiwezekani utoe hii fatwa hivyo. Akamwambia ndivyo gisi ilivyo. Na mimi nilikuwa na mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam, anasema Abu Dharr, tukafika mimi na mtume akamwambia ya Aba Dharr, hii hadithi tutaileta kwenye darasa lingine inshallah kwa uzuri wake. Akamwambia Aba Dharr, unaona ule mlima wa Uhud? Mtume anamwambia Abu Dharr, unaona mlima wa Uhud? Akasema ndio. Akamwambia kama huu mlima wa Uhud ungekuwa mali yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku tatu ungekuta umekwisha wote, nimempa huyu mtu kulia kushoto, kila mmoja kuomba nampa, natoa natoa, labda ingebakia tu na dirham moja au mbili kwa sababu ya kulipa deni. Kisha Mtume akamwambia mwenye mapato mengi duniani ndio ambao watakuwa hawana lolote siku ya Kiyama. Abu Dharr akafahamu hadithi hiyo, akatoa fatwa. Hakuna. Muawiya akamwambia basi tufanye tauhidul kalima, tufanye neno lile moja. Mimi ni kiongozi wa serikali, niko na jeshi, na wewe ni kiongozi wa Uislamu, kweli kuna watu wanakusikia. Sasa tujishushe, jishushe, chukua kauli yangu mimi kama kiongozi, niko na jeshi. Akamwambia la la la, siwezi kuogopa wewe, mimi namuogopa ni Mungu Allah. Abu Dharr, Allah ndio namuogopa. Sasa mimi niko na jeshi, siogopi jeshi lako. Muawiya akamwandikia Uthman. Uthman akawa alimuitisha mtu wa Sham kumleta Madina. Alipofika pale akamkusanyia maswahaba wamkinaishi. Abu Dharr akakataa, akaambia ndiyo fatwa hiyo. Maswahaba akamwambia hakusikia. Ndipo Abu Dharr akaomba atoke kuishi pale, kwa sababu watu wanakuwa ushabiki. Watu wakimwona mtu kama huyu wanasema hiki kitume cha Allah, huyu ni mtume huyu kabisa, ni shia, haogopi watu, ameogopa Allah. Akaona wafuasi kweli Abu Dharr. Watu waambiwa wachane, anawaambia Abu Dharr wachane, sasa wachane masahaba. Sasa na yeye Abu Dharr ni mcha Mungu, lakini ndivyo jinsi alivyodhihirikiwa Hakuwa anakusudia kuwa na kikundi ushabiki. Ndivyo jinsi elimu yake ilivyomwelekeza na yale maumbile yake ameumbwa kwayo. Ni fitna, tumeumbwa kwa maumbile tofauti, Allah atupe fitna. Abu Dharr afika na kuishi huko kijijini Madina peke yake, alikufa peke yake. Wanakuambia watu wa sira, alikufa yuko na mke wake, hata mtu wa kumzika amemkosa. Ibn Mas'ud ndo alipitaga, wakamwambia jeneza Abu Dharr, akalia sana kwa maswahaba na hija, wakaenda kumzika. Sasa nimemsikia Mtume anasema Abu Dharr atakufa peke yake. Alikuwa na hita, alikuwa yuko na jazba. Kwa hiyo watu wa Uislamu, jazba kwenye uongozi haifai. Ukiwaambia watu kitu kwa kiongozi kama wasikii, usizidi au ukabumka. Hapana, ukifanya hivyo utaharibu. Mtu mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimchagua kiongozi waende na maswahaba sehemu fulani, walianza kubishana kama kawaida, tukio tunaweza kubishana, wakaanza kubishana, wanasema kiongozi anatoa kauli, anambia kiongozi hapo anakosea, kiongozi hapo umekosea kabisa. Akaanza kukasirika, hawa wana adabu, hawajui ni nani. Akaambia mweni mnanibisha. Akaambia kiongozi, wewe binadamu, hauwezi kwa sababu tukasikia, lazima sisi tuone yetu. Kiongozi lazima awe na upole. Akaambia leteni kuni. Akajua kama labda tunataka tule chakula. Wakaleta kuni, washeni moto, wakasha moto. Akaambia kila mmoja aingie katika huo moto. Kwa nini? Akaambia Mtume alinichagua mimi, akaambia kiongozi wenu mnitii. Kwa hiyo inabidi mtii, ingieni nyote kwenye huo moto. Kwa sababu wakajishika kichwa sasa itaeleweka. Kuna wengine wakasema bana, Mtume ashasema tumtii kiongozi, tuingie katika moto. Wengine wakasema hapana, tuingie. Kama sisi tumemtii Mtume kwa sababu kuogopa moto wa jahannam, tutaingiaje moto? Aka mtauingia tu, siwaachi. Mpaka wakazozana hivyo, hasira zikatulia. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hicho kisa, akaambia lau dakhaltumuha ma kharajtum minha ila al-abad, au kama qala, mngeliuingia huyo moto hamngeutoka mpaka siku ya Kiyama, hamngetoka mpaka siku ya Kiyama. Sasa tazameni vizuri, unapotaka kuchagua kiongozi, unataka kuchagua kiongozi akupelekeni mchaka mchaka mpaka kikaeleweka. Kwa hiyo watu wa Uislamu, uongozi unatoka kwa Allah. Tumalizie na hii pointi ya mwisho ya namna jinsi kiongozi anavyochaguliwa katika Uislamu na kivipi kiongozi anatoka kwa Allah. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu amechaguliwa aje? Mtume sallallahu alayhi aliwahi kuambia maswahaba, nileteeni kalamu na karatasi nimchague kiongozi wenu baada yangu. Kama Mtume angemchagua Bakari hivi, basi ingekuwa ndiyo sunna katika Uislamu. Tukitaka kuchagua kiongozi, yule aliyetangulia ndio atuchagulie, au mtu ambaye tunamheshimu tunaambia tuchagulie kiongozi. Kama Mtume angefanya hivyo. Bana shehe, hivi umekuja hapa Durban, tunakukubali sisi wote au sisi wengi, tuambie kiongozi wetu nani? Lakini Mtume sasa hakufanya hivyo, akamwambia msileti tena kalamu na karatasi, yaba Allahu wal muslimuna illa Aba Bakr. Allah atakataa kabisa na Waislamu watakataa asiwi kiongozi isipokuwa Abubakar. Mtume akafa hakuchagua kiongozi. Lakini hili neno hawakulisikia masahaba wote, alimwambia yule ambaye alimtuma karatasi ndio amejua, naye ni Aisha. Aisha hangesema, akisema pale ukaona kama huyu anamfagilia baba yake, akakaa kimya. Lakini uongozi umechaguliwa vipi? Abubakar anajua. Walienda kwenye Saqifa Bani Saida, wanasikia kama wanataka kumshughulikia Mtume kumzika, wanasikia kwamba Ansar, maswahaba wa Madina wako wanachagua kiongozi. Abubakar akamwambia Umar, tuwai mbio, hili jambo lizito, wakishamchagua kiongozi kisha kazi, kwa sababu maswahaba wamelelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akishakuchaguliwa kiongozi ni kukubali, ni kutii, hata wana dosari zaje. Kwa hiyo tuwai kabla ya chaguliwa, tukalifuatilia hili jambo tujue linakwenda vipi. Wakafika pale wakakutana maswahaba wa Madina wamemchagua Saad ibn Ubada, ndio kiongozi alikuwa ameumwa amelala pale, wanataka kumchagua. Nani kwa tayari kumchagua? Watu wa Madina wanasema tutamchagua sisi. Watu wa Maka wasema hapana. Ndio Abubakar akasimama anataka kusema, Umar anataka kusema, Abubakar akamshika mkono Umar akamwambia usiseme, acha mimi niseme. Akaambia, nyinyi maswahaba wa Madina mnajua kwamba inna hadha alhayy, hichi kijiji cha Wakuraishi huwa hakikubali mtu kuwa kiongozi isipokuwa awe Mkuraishi. Na nyinyi mnajua kwamba Mtume ni katika hichi kijiji cha Quraishi na amekuja hapa nyinyi kuwa makamanda wake. Kwa hiyo itabidi kiongozi atoke huko huko kwao. Umar akasema ni kweli hili ndio nilisema Bakar. Ansar wakakaa kimya. Kisha Abubakar akamchukua Umar mkono akampandisha, akamwambia kuwa kiongozi wewe. Maana Abubakar anajua kama ndio anastahili kuwa kiongozi. Umar akasema siwezi nikawa kiongozi fasi penye Abubakar yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata udhuru amwachia tusalishe. Kwa hiyo unaona uongozi wa Abubakar umechaguliwa. Ni Mungu ndiye alimpa Sheikh. Wa ila angekuwa Saad bin Ubada au akawa Umar bin Khattab. Hawa walikuwa tayari katika uongozi walipasishwa. Waislamu ndio wote Waislamu wakasema tunaona kweli Abubakar achaguliwe achukue kiongozi. Watu wote wa Maka wakampa bai'a, wakamkubali, na wale masahaba wa Madina wakampa bai'a, isipokuwa yule aliyekuwa amechaguliwa kiongozi akakataa kutoa bai'a. Huyo sahaba Saad ibn Ubada ni katika masahaba watukufu wema, kiongozi wa kabila moja katika zile kabila mbili za Madina tukufu, alikuwa ni kiongozi, akakataa kumpa Abubakar uongozi, kumkubali. Unajua kwa nini? Alikuwa yeye atachaguliwa kiongozi kaba kausaini au adna, kwa baki tu kidogo achaguliwe kiongozi kama Abubakar hangekuja, akakataa kutoa bai'a. Ni ucha Mungu shekhi. Sasa kama hapo unataka uongozi mtu mwingine ameuchukua.